Haya, nimekuja na majibu kuhusiana na wiki ya Mwananchi. Kama ambavyo tunafahamu, tamasha kubwa ambalo waliliasisi klabu ya soka ya Yanga na kwa mara ya kwanza lilifanyika mwaka jana, na zungumzia 2019, na mambo mengi ambayo tuliweza kuweza kuyaona ama kile ambacho waliweza kuweza kukifanya siku ya kilele cha wiki hiyo ya Mwananchi mwaka huu. Kama kawaida tayari nimeshapewa majibu kwamba ni lini na wanaanzia wapi. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Karibu sana na nikombe, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo tutakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare ama kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kwa kipindi hiki. Pia unafahamu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ikiwemo swala zima la usajili. Basi usiishie kuweza kupata burudani hizi peke yako. Unaweza kuweza kumpa pia mwenzako burudani na ukamwambia kwamba Voice Kitaa TV ndio sehemu sahihi ama sehemu pekee ya kuweza kufahamu mengi zaidi. Unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram ya Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pia au Instagram huko, andika Realboy Eva, R E A L B O Y E V A Eva. Ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila updates ama kila ambalo linatokea ama linaloendelea basi halikupiti na unafahamu kupitia hapa Wiki ya Mwananchi ama kilele pia nazungumzia tamasha la Wiki ya Mwananchi ambayo kilele chake nafikiri kitatangazwa ama watatangaza rasmi, lakini taarifa ambayo ninayo na maswali ya baadhi ya mashabiki na wadau wa Yanga ambao walikuwa wakiuliza kuhusiana na Wiki ya Mwananchi kwamba jamani ni lini? Na Yanga kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii wamekuwa mara nyingi wakiweka na kuuliza kwamba je, uko tayari kwa ajili ya Wiki ya Mwananchi? Sasa rasmi majibu ni kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 8, yani mwezi huu, rasmi uzinduzi wa Wiki ya Mwananchi ama watazindua Wiki ya Mwananchi, na baada ya kuzindua wanaanzia pale jijini Dodoma. Ndivyo ambavyo taarifa nimeipokea ama kama ambavyo taarifa imeweza kuweza kunifikia. Na Yanga anasema kwamba Wiki ya Mwananchi 2020, msimu wa burudani, huduma za jamii na kuburudisha na kurudisha shukrani kwa jamii umewadia. Tujumuike pamoja katika uzinduzi utakaofanyika makao makuu ya nchi jijini Dodoma Jumamosi tarehe 15 ya mwezi wa 8 2020. Tukutane jijini Dodoma Jumamosi ya tarehe 15 ya mwezi wa 8 2020. Alafu akamalizia kwa kuandika kwamba hashtag wiki ya Mwananchi 2020, hashtag tujumuike pamoja Dodoma, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Taarifa rasmi ambayo nimeipokea na nimeileta kwako na kuomba pia uweze kuipokea kuhusiana na Wiki ya Mwananchi. Kama kawaida, tamasha ambalo liliasisiwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka jana, azungumzia 2019, na limekuwa na mwendelezo ama mwendelezo tunauona wa mambo ambavyo yanakwenda. Kwa hiyo wanaanzia jijini Dodoma, na kama ambavyo unafahamu baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya ni pamoja na masuala ya kijamii, kama ambavyo wanasema kwamba kuweza kurudisha kwa jamii na kuweza kusaidia huduma kidogo za hapa na pale na mambo mengine mengi na mazuri zaidi. Lakini kubwa zaidi ama uzuri wa burudani ya wiki hii ya Mwananchi ni kwamba ndilo tamasha ambalo lita watambulisha wachezaji wapya. Maanake ni kwamba squad ambayo ita kuwepo kwa msimu mpya, kwa maana wachezaji ambao watakuwa na Yanga kwa msimu wa 2021, wakiwemo wachezaji wapya ambayo siku ya kilele hicho cha Mwananchi ndiyo ambayo watatumia ama ndio siku ambayo itatumika kwa ajili ya kuweza pia kutambulisha baadhi ya wachezaji ambao Yanga wanasema kwamba hao itakuwa ni surprise, ama baadhi ya wachezaji ambao watawaona siku hiyo bado hawajawaona mpaka hivi sasa. Maanake ni kwamba inawezekana wamefichwa hotelini huko, na tayari rasmi tarehe 15 wiki ya Mwananchi inaanza na kilele chake nafikiri nitakufahamisha, kwa sababu hiyo ni taarifa ya mapema sana ambayo nimeweza kuweza kuipokea, kwa hiyo nimeileta kwako. Kwa hiyo kilele kitakuwa ni lini takufahamisha hapa, ila fahamu kwamba wiki ya Mwananchi uzinduzi unafanyika jijini Dodoma tarehe hiyo ambayo tayari imeshakwisha kuweza kuitaja, na ukae mkao wa kuweza kushuhudia surprise za wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, wengine hawajatambulishwa mpaka hivi sasa, lakini pia ndio siku ambayo itatumika pia kuweza kutambulisha jezi mpya ya msimu. Maanake ni kwamba jezi ambayo Yanga wataitumia kwa msimu huo, japokuwa hapo baadhi ya watu wanasema kwamba wangeendelea na jezi ile ile, lakini kwa sababu za kibiashara jezi inabidi ibadilishwe ama ni lazima jezi ibadilishwe. Kwa hiyo pia kutakuwa na utambulisho wa jezi mpya ambazo zitatumika ama jezi mpya ambayo itatumika na Yanga kwa msimu mpya. Mpaka hivi sasa tayari kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona yanaendelea, ikiwemo swala zima la usajili ambalo linaendelea kufanyika ama usajili ambao unaendelea kuweza kufanyika wa kuweza kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinakuwa katika maboresho ya hali ya juu, lakini pia kuweza kukiandaa kwa ajili ya msimu mpya na kuweza kutoa ushindani kwenye mashindano ya ndani ambayo ndio pekee Yanga watakuwa wakishiriki kwa msimu huu wa 2021. Mpaka hivi sasa Yanga tayari wameshakwisha kuweza kufanikiwa kuinasa saini ama kuweza kumrudisha nyumbani Abdallah Shaibu maarufu kwa jina la Ninja, ambaye amesajiliwa kwa mkataba pia wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia Yanga. Huyo ni beki ama ni katika nafasi ya beki, lakini pia mpaka hivi sasa Yanga tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa Yaasin Mustafa, beki wa pembeni upande wa kushoto aliyekuwa akichezea klabu ya Polisi Tanzania, ambaye pia amekamilisha dili lake la kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini pia wamekamilisha saini ya beki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto aliyetokea Coastal Union ya pale jijini Tanga, na pia wamekamilisha usajili wa Zawadi Mauya ambaye huyu alikuwa akichezea Kagera Sugar na alikuwa kwenye kiwango bora sana msimu ambao tayari ulishakwisha kuweza kumalizika. Lakini pia wamekamilisha saini ya mshambuliaji Waziri Junior aliyekuwa akitumikia klabu ya Mbao. Na wakati nimepita asubuhi moja hivi sehemu moja, kuna watu wakawa wanazungumzia kuhusiana na usajili wa Waziri Junior kwamba huenda asi perform, si kwa mujibu wangu, kwa mujibu ambavyo nilikuwa nikisikiliza story zao, wanasema kwamba inawezekana Yanga wanasajili kwa pressure ya mashabiki na mashabiki wa Jangwani wanayataka matokeo asubuhi, yani hawana uvumilivu. Kwa hiyo ndio maana usajili umekuwa ukifanyika hivyo. Kwa hiyo ukihesabu hapo kwa idadi, orodha imefikia ni zaidi ya wachezaji wanne kama sio watano ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa na Yanga mpaka hivi sasa, na wengine wengi ambao wataendelea kuweza kutambulishwa ama kuweza kusajiliwa. Lakini jiandae kwa wiki ya Mwananchi kwa mwaka huu wa 2020 na taarifa nyingine nyingi ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha kuhusiana na wiki hiyo ya Mwananchi. Lakini usikae mbali na Voice Kitaa TV kwa sababu bado kuna taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kukufikia, na ikiwemo swala zima la usajili ambao Unaendelea kwa hivi sasa. Big up sana kwa balozi wa Voice Kitaa TV na mzungumzia Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up nyingine kwa Hisani Haji. Big up, big up kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe na nikombe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Na kuuliza tu kwamba wiki ya mwananchi ndiyo hiyo 2020, uzinduzi jijini Dodoma. Mwananchi mpenzi wa Yanga, shabiki, vipi kwa upande wako, uko tayari kuhusiana na hili ama je?
Wape salamu.